Wabunge wanne wameitaka serikali kuu kuweka vifaa maalum vya kudhibiti radi na nguvu za umeme katika maeneo ambayo hukumbwa na radi za kila mara, wakisema kuwa hatua hii itasaidia pakubwa katika kupunguza vifo vinavyosababishwa na nguvu za radi. Wakizungumza wakati wa mazishi ya watoto watano waliofariki baada ya kupigwa na nguvu za radi mwishoni mwa juma lililopita, wabunge hao walisema kuwa ni fedheha kubwa kwa mikasa kama hiyo kutokea katika karne hii, jambo wanalosema lingeweza kuepukika na kuzuia kufariki kwa vijana hao. Wabunge waliozungumza wakati wa mazishi hayo ni pamoja na Ayub Savula wa Lugari, Bernard Shinali wa Ikolomani, David Wekesa wa Saboti na Janet Nangabo wa Trans Nzoia. Watoto hao waliofariki walikuwa wa umri wa kati ya miaka 7 hadi miaka 13.
Wakati kama huu kuonekana kitendo kama hii bado inafanyika. Tunataka serikali ichukue jukumu, ijue ya kwamba vitendo kama hizi zinaweza fanyika, na hizi zilikuwa vitendo za zamani. Waweke lightning arresters kwa mashule.
Kila familia pesa ya kaunti inatakana iwe shilingi 100,000. Pana letea familia shilingi 50,000. Mna madharau gani?